Kwa dhati, kwa dhati, kwa dhati nawapongeza kurudisha Toto Kadi, bima ya watoto. Aini nawapongeza sana. Ilikuwa ni agizo langu. Na kitu ambacho kimenifurahisha, kwa sababu ni kweli kwa mfumo tuliokuwa nao huko nyuma, uhimilivu ulikuwa ni changamoto kwenye aina hii ya ulipaji wa bima. Mpango wa watoto afya kadi kwa watoto ilikuwa ni changamoto, lakini solution mliokuja nayo, tutakuwa na makundi mawili ya bima ya watoto, bima ya group watakayoingia kwa magrupu, lakini hatuwezi kuacha mtoto mmoja mmoja. Wako watoto ambao hawako kwenye chuo, hawako shule, hawako mahali popote, lakini watahitaji huduma za afya. Kwa hiyo kwa dhati kabisa niwapongeze kwa kuwa wasikivu. Jambo hili limepigiwa kelele na kila mmoja na kufanyia kazi maoni kutoka kwa wananchi. Katika simu ambazo nilizipata nyingi, Mheshimiwa Waziri, Toto Afya Kadi mtarudisha lini? Hiyo ilikuwa ni swali linaulizwa karibu kila siku. Lakini tumefanyia kazi hayo madai ya kumwezesha mtoto kujiunga kwa makundi ama mmoja mmoja. Mpango huu utasaidia familia za